Atapandisha joto hadi digrii 151. Wama dhalamahum Allah walakin kanu anfusahum yadhlimun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu bayana Al-Imam Al-Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani, anawasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 5 Rabiul Akhir 1445 Hijria, sawasawa na tarehe 20 mwezi wa 10 2023, wakati saa 1:42 asubuhi kulingana na takwimu rasmi ya Umul Qura. Bayana kwa inwani Mungu atapandisha joto hadi digrii 150. Wama dhalamahum Allah walakin kanu anfusahum yadhlimun. Bismillah alwahid alqahar. Na swala na salam juu ya Muhammad mtume wa Allah aliyochaguliwa na wote mitume wa Allah walio bora na waliowafuata ulinganizi wao wa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika naye, wale wa mwanzo na wa mwisho na walio juu mpaka siku ya Kiyama. Kisha amma baada ya hapo, enyi umma wa walimwengu wote, hizi hapa habari za dharura kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote, ambaye amenichagua mimi duniani kuwa khalifa wake juu ya ulimwengu wote, ardhi na bahari. Kwa hiyo niliwaonya kuhusu kukaribia mkabala wa sayari ya Saqar na upitaji wake juu ya sayari ya dunia miaka 19 iliyopita. Nimewavumilia sana ili mpate kuwa wacha Mungu, lakini kwa bahati mbaya ni kana kwamba khalifa wa Mungu duniani Nasser Muhammad al-Yamani hakutajwa, na wala ulimwengu Waarabu na wasiokuwa Waarabu hawakumpa khalifa wa Mungu na wito wake uzito wowote. Vyovyote iwavyo, wabashirie wahalifu wa Kizayuni huko Falastini, Marekani na katika kila sehemu ya walimwengu kuwasili kwa sayari ya Saqar. Unawatupia tete kama kasri, iwapige maadui wa Mungu kwa usahihi katika kupepesa macho. Na alhamdulillah kuwa hutazama ndani ya mioyo ili isimlinge yoyote isipokuwa wale ambao nyoyo zao zimeacha kanuni za asili za huruma ya wanadamu. Ole wao ambao mioyo yao ni migumu, hao ni mashetani wa kibinadamu. Hivi kutoroka ni wapi? Wala hawatopata njia ya kuepuka. Na tunawapa changamoto kwa amri itokayo kwa Mwenyezi Mungu kwa sayari ya Saqar. Ndege moja inaruka angani ikiifunika mbingu ya sayari ya ardhi. Mdungaji mkali anaangalia mioyo isiyo na kanuni za ubinadamu, sitookoka ikiwa wataokolewa. Tuliwaonya kuhusu kulipua hifadha ya kuburudisha cha sayari ya kusini ya dunia kwa amri ya Mwenyezi Mungu katika mwaka wenu huu 2023, na mashahidi wa watu wa Antarktika kusini hawakushuhudia hali ya hewa yoyote ya baridi katika mwaka wenu huu. Licha ya hayo, wanadamu hawakukubali kuwasili kwa majira ya joto ya Saqar huko kusini Antarktika. Tuliwatahadharisha kumcha Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea kwa khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani kabla ya kukamilika kwa mabomu ya Mwenyezi Mungu kwenye kiyoyozi cha ncha ya kaskazini ya sayari ya dunia, na katika mwaka wenu huu 2023 unaolingana na 1445 Hijria. Na tulikuonya ya kwamba sitakuimbia mashairi wala sitakutia chumvi kwa maneno, bali Ni ukweli na haki kutoka kwa Allah ambaye ni haki, Mola mlezi wangu na Mola mlezi wenu. Na haki nasema kwamba natangaza changamoto kutoka kwa Mungu kuwa atapandisha sahihi kabisa joto kama ifuatavyo. Joto huongezeka hadi digrii 151. Wama dhalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Kwa sababu ardhi ilijaa dhulma na uangamifu na mashetani wa kibinadamu wakavuka na kuwakandamiza wanadamu, na ubinadamu ukagawanyika makundi mawili. Kundi kati ya mashetani wa kibinadamu ambao mioyo yao iliacha sifa za rehma na kanuni za ubinadamu ambazo Mwenyezi Mungu aliwaumba nazo watu kwa sababu ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu juu yao. Kwa hiyo mioyo yao ikawa kama mawe au katika zaidi au katili zaidi, kwa sababu nyoyo zao hazikuwa na kanuni zote za huruma ya mwanadamu, kama vile raisi wa shetani mwenye dhambi Netanyahu, mkuu wa dola ya Kizayuni yenye msimamo mkali katika chama cha shetani. Yeye si tu adui wa Palestina, bali ni adui wa Mayahudi na Wakristo wote wapenda amani ambao wako karibu zaidi katika mapenzi na Waislamu, na ni adui wa mwingi wa rahma. Wanapingana na Mayahudi wenye amani dhidi ya Wakristo ambao wako karibu zaidi katika mapenzi na Waislamu, na dhidi ya wale wenye dhamira hai za kibinadamu katika ulimwengu wote. Na yeyote anayewaunga mkono raisi wa Kizayuni kutoka miongoni mwa wageni na Warabu, laana ya Mwenyezi Mungu, malaika na watu wote itakuwa juu yake. Hao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu na wamelaaniwa na walaani katika walimwengu wote kwa yale wanayoyafanya katika jinai mbaya kabisa katika Gaza takatifu. Tunatoa wito kwa watu wote wa Palestine kukusanyika kwa ujumla, watu wote wepesi na wazito, hawana chaguo ila kupigana. Fawallahi watallahi wa billahi alazim, kila muumini ambaye moyo wake uko hai anatamani kuwa hapo, enye umma wa watu wa Palestine, kwa ukaribu wenu na Wazayuni wanaoshambulia matukufu ya Waislamu. Basi kuweni jeshi moja la waumini dhidi ya wanaoshambulia nyumba zenu na matukufu yenu, na mkomboe nchi yenu kwa kupigana na Wazayuni. Basi nini mnachohofia? Kuwa mashahidi katika bustani za neema? Na ikiwa huna silaha, basi washambulie askari wa Kizayuni walio karibu nawe kwa kuwakimbilia kwa njia ya zigzaga na sio sawa, ukimtegemea Mwenyezi Mungu mpaka muwanyang'anye silaha zao. Mwenyezi Mungu atawatelekeza na akaupeni ushindi juu yao, na aondoe hasira katika nyoyo za watu wanaoamini. Tunaendelea kuwashauri kuwa wema kwa Wayahudi wa amani, wale wanaotaka kuepushwa na shari za watu wao na kusalimika na shari zenu. Mwenyezi Mungu hakuwafanyieni njia dhidi yao, iwe katika Palestine au popote duniani. Hakuna uadui isipokuwa kwa madhalimu wanaoshambulia nyumba zenu na matukufu yenu na kuchukua ardhi yenu. Ewe yule anajiita mkuu wa Hizballah ya Lebanon, Hassan Nasrallah, ikiwa wewe ni mkweli, una haki ya angalau kuikomboa nchi yako inayokaliwa kwa mabavu kutoka kwa Wazayuni. Ni wakati wa kuikomboa ikiwa wewe ni katika wakweli. Tunakushauri kuwa mwema kwa Wayahudi wa amani ikiwa wewe ni mkweli. Huu ni wakati na fursa yako. Usisubiri maagizo ya Iran.
Lao wangelikuwa ni wakweli, wangeshiriki wao wenyewe kwa sababu ya mafungamano ya dini ya Waislamu na utakatifu wa msikiti wa Al-Aqsa ambao ni mtakatifu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Au ikiwa imani dhaifu, basi mafungamano ya kanuni za ubinadamu. Lakini mauaji ya Gaza matakatifu yatatofautisha mbaya na mwema kwa Waislamu kwa maneno na vitendo, sio tu katika kulani. Ukweli kuhusu viongozi wa Waislamu kwa ujumla miongoni mwa Waarabu na Waajami utadhihirika, na dhahabu ya njano itatofautishwa na shaba ya uongo. Msipotoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuadhibuni kwa adhabu chungu pamoja na wahalifu wanaoeneza ufisadi katika ardhi. Hakika mimi ni miongoni mwa wanaokunasihini. Hakika nyinyi muko katika pumzi ya mwisho. Mkishukuru Mwenyezi Mungu atakuongezeni nguvu, na mkikufuru basi adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Basi nyinyi muna fursa, nafasi, muko katika pumzi ya mwisho kwa wale ambao bado wako hai miongoni mwenu. Hakika nyinyi muko katika hatua ya mitihani wa mwisho. Vyovyote vile, mimi ni mtumishi wa Mungu na khalifa wake juu ya ulimwengu mzima. Natangaza wito wa vita kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ufalme wa kisayari, dhidi ya maadui wote wa wanadamu katika walimwengu wanaochukia ukweli kutoka kwa Mola wao na kuchukia Mwenyezi Mungu na radhi yake na kufuata yale yanayomchukiza Mwenyezi Mungu na yanayomtia hasira kwa nafsi yake. Wapotovu wenye mazoea na wa makusudio ni walinzi wa shetani aliyolaaniwa. Walimchukua kuwa mlinzi, na si kwa upotovu wao, bali wanajua na wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, na hali wanajua kuwa hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao mlezi. Na ninawaambia kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kuweni na hasira zenu. Basi mnaonaje yule ambaye Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye? Ni'mal Maula wa ni'mal Nasir. Mwenyezi Mungu anakataa kufanya chochote isipokuwa kuikamilisha nuru yake, hata kama wahalifu wanachukia kutokezea kwake. Na bado nazali twawahusia jeshi la waumini kuikomboa Falastini kwa Mayahudi wapenda amani kwa ujumla, iwe ni miongoni mwa wana wa Israeli au popote pale duniani. Na bado nazali na wahusia kwa Wakristo ambao wako karibu zaidi katika mapenzi na Waislamu. Na bado nazali kuwahusia kwa kila binadamu anayebeba kanuni za rehma kwa binadamu wenzake wote. Hakika Mwenyezi Mungu hakutuma mitume na manabii wote na khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasr Muhammad al-Yamani isipokuwa ni rehma kwa walimwengu. Na Mwenyezi Mungu akanifanya kuwa adui wa kundi la mashetani miongoni mwa majini na watu, na washirika wake kutoka miongoni mwa mashetani watu na majini walioghadhibiwa juu yao, ambao walimfanya shetani Iblisi kuwa rafiki wa karibu na wao wanajua, wala si kwa upotevu wao. Nisingenusurika ikiwa wote wangenusurika. Fawallahi watallahi wabillahi alazim, hakika Mungu awaweke waovu baadhi yao juu ya baadhi na kuwarundika wote pamoja katika moto wa Jahannam. Wakati wao umefika na hawatapata njia ya kutoka katika msiba huu mkubwa. Au Mwenyezi Mungu hutangulia amri ya amtakaye miongoni mwao kwa amri itokayo kwake ya kuwageuza nguruwe akitaka, na mambo yote yatarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Sadikisha kauli ya Allah Ta'ala, walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi as-sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in Faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wama khalfaha wa mau'izatan lilmuttaqin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Baqara aya 65-66. Kugeuzwa kuwa nyani ishakuwa na kupita kuwa ni adhabu kwa yaliyo mbele yake na yaliyo nyuma yake, na mawaidha kwa watu wema. Na sasa ahadi ya kugeuzwa nguruwe ishakuja, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. Qul ya ahla alkitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila min qabl wa anna aktharakum fasiqun. Qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadaba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i as-sabil. Sadaqa Allah al-azim. Sura Al-Maida aya 59-60. Vyovyote iwavyo, watu wa kitabu sio wote sawa, bali ninamaanisha maadui wa Mungu miongoni mwao ambao wana uadui na Waislamu, wana uadui na Wakristo walio karibu zaidi katika mapenzi na Waislamu, wana uadui na Mayahudi wenye amani na Waislamu, na wana uadui kwa kila mwanadamu aliyebeba alama na maadili ya kanuni za ubinadamu katika walimwengu wote. Hivyo ndivyo kundi la shetani, maadui wa sifa tukufu na nzuri za kibinadamu kwa mwanadamu kuelekea kwa ndugu yake binadamu mwenzake, kwa sababu walimchukua shetani kwa makusudio kama mlinzi badala ya mwingi wa rehma, kwa kusudio na wao wajua hao ambao ndio walioghadhibikiwa katika walimwengu. Hatutaki kurefusha juu ya mada ambazo nilizibainisha hapo awali kwa ulimwengu katika kipindi cha miaka 19, lakini badala yake tunasema ahadi ya Mungu ilikuja na bado inazale Jumamosi tarehe 7 Oktoba inabakia kuwa siku ya nuksi mbaya inayoendelea kutoka kwa ushindi hadi ushindi. Na mimi ni Khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Yamani. Natangaza mwisho wa dola ya Kizayuni, maadui wa Waislamu waumini, maadui wa Mayahudi wa amani, maadui wa Wakristo ambao wako karibu sana kwa upendo na Waislamu, na maadui wa wanadamu wote wanaomiliki ubinadamu, na maadui wa wanadamu wote ambao wana sifa zote adhimu za kibinadamu. Hatulazimishi watu kukubali Uislamu. Hakuna kulazimishwa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe unayo dini yako na mimi nina yangu. Niliamriwa niwe mwadilifu kati yenu. Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu na Mola wenu. Hapana Mungu ila yeye, na hatumwabudu yeyote ila yeye. Kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura 'ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib wama tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahum al-'ilmu baghyan bainahum ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لا أعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. صدق الله العظيم. Sura Ashura aya 13 hadi 15. Na enyi watu wa kitabu na walimwengu wote, njooni kwenye neno lililo sawa baina yetu na nyinyi, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, inna hadha lahuwa alqasasul haq wama min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwa alazizul hakim fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Imran aya 62, 63 na 64. Na enyi jumuiya ya viongozi wa Kiarabu na viongozi wote wa Kiislamu wasiokuwa Arabu, tunawaamuru katika pumzi yenu ya mwisho kabla Mungu hajawatesa kwa adhabu kutoka kwake, mtangaze uhamasishaji katika njia ya Mwenyezi Mungu kwenye ardhi iliyobarikiwa ya Palestine ili kuzuia uhalifu dhidi ya ubinadamu ambao umekeuka sheria zote za vita. Ilikeuka sheria na kanuni za ubinadamu katika ulimwengu wote na ikafungua mlango wa mchafuko ya kimataifa na ufisadi mkubwa katika vita vya mataifa katika dunia, na haki zote za binadamu zilikeukwa na viwango vyote vya uhalifu. Na enyi jumuiya ya viongozi wa Arabu, sijuti kwa kutofanya nionekane mbele ya walimwengu, bali Mwenyezi Mungu ndiye atanifanya nionekane mbele ya watu wote kwa sayari ya Saqar, ambao mapito yake hamkuyaamini kwa sababu Mwenyezi Mungu amefunga macho yenu kwayo mpaka iwafikie walimwengu kwa ghafla. Hawawezi kuirudisha wala hawatawasaidiwa. Kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, khuliqa al-insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun wa yaquluna mata hadha al-wa'du in kuntum sadiqin law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nara wala an dhuhurihim wala hum yunsarun bal ta'tihim baghtatan fatubhituhum fala yastati'una raddaha wala hum yunzarun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Anbiya aya 37 mpaka 40. Mwenyezi Mungu aliweka habari ya kupita sayari ya Saqar kuwa ni habari iliyo wazi, fasaha na iliyo wazi katika ukumbusho muhakam iliyo wazi maana yake Al-Qur'an Adhim. Na hiyo hapo inapunguza ardhi kutoka kwenye kingo zake za barafu na maji, kisha kutoka kwa wahalifu katika ulimwengu. Basi mnajionaje kuwa ni washindi? Jibu lipo katika kitabu muhakam iliyo wazi maana yake kwenye kauli ya Allah Ta'ala, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab waqad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'an ya'lamu ma taksabu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman 'uqba ad-dar. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Ar-Ra'd aya 41 42. Vyovyote iwavyo, Mwenyezi Mungu atapandisha joto la sayari ya Saqar ili kutuma bomu la joto, kuinua joto la sayari ya dunia hadi nyuzi 151 ili Waislamu na watu wa kitabu wawe na yakini na amri ya Mwenyezi Mungu, na wasioamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na walimwengu wote wajue kuwa mimi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad al-Yamani. Hakika Mwenyezi Mungu amenifanya khalifa wake juu ya ulimwengu mzima ili kuondoa dhulma ya wanadamu dhidi ya mwanadamu mwenzake, kuzuia ufisadi duniani, kuzuia umwagaji damu na kukomesha ukandamizaji wa mwanadamu kwa ndugu yake binadamu mwenzake.
bila kujali utaifa au rangi yake. Hatuna ubaguzi wa rangi, udini, ukabila au ukanda. Fawallahi watallahi wabillahi alazim, hakuna tofauti kwangu baina ya Myemeni na Mchina katika haki, kwani wanadamu wote ni wa Adam wa kwanza, ni ndugu zangu wa damu kutoka kwa Hawa na Adamu. Kwa hivyo nimejitahidi kiasi gani ili kupata uongofu wa walimwengu. Wama dhalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Lakini pengine bomu la joto la sayari ya Saqar litawakumbusha watu na sahali kwao kuliko kuingia humo. Sijui kwa nini Mungu alichagua nambari hii kuwa ataongeza joto hadi digrii 151. Yeye ndiye mjuzi zaidi na ndiye mwenye hikma zaidi, na kwa Mwenyezi Mungu mambo yanarejeshwa, naye ndiye Mola mlezi bora na msaidizi bora. Ewe Mwenyezi Mungu, wanyonge, maskini na waliopotea ni miongoni mwa watu ambao wana ubinadamu, ambao ni wa kweli wako mbele yako. Wewe ni mwingi wa rehma kwao kuliko mja wako. Basi zilekeze nyoyo zao kwako Mola wao mlezi, ili awasamehe, awafichue makosa yao, awasamehe, awarehemu, awaongoze nyoyo zao na awasimamie kwa uongofu. Ewe mwenye kugeuza baina mtu na moyo wake, hakika ya wanyonge, maskini aliyopotea na wenye utu wote na ubinadamu wako usoni mwako. Ewe Mungu, na uangamize maadui wa radhi ya nafsi yako miongoni mwa waja wako wote, basi usiwaache hata mmoja wao katika ardhi, kwani ukiwaacha watawapoteza waja wako. Ewe Mola wetu, tunakuweka katika shingo zao na tunajikinga kwako kutokana na shari zao zote. Basi wafe kwa ghadhabu zao popote walipo na popote wajifiche, kwani hawataweza kumkimbia Mwenyezi Mungu. Basi mkimbilieni Mungu, enyi watumishi wote wa Mungu. Wama dhalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Ee Mungu, nimefikisha ujumbe. Ee Mungu, shuhudia. Na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Khalifa wa Allah juu ya ulimwengu wote, Al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani.